Kate, lakini sio lazima atoke mzima.
Mheshimiwa Rais, nikupongeze kupitia chaguzi zako ndogo ndogo zilizoanzia madiwani sambamba na wabunge. Lakini kilio chetu kikubwa sisi wananchi wa chini ambao tunategemea rais wetu unatuangalia sana watu wa chini kwa uchungu sana. Chaguzi hizi zimetapakaa mno rushwa. Kwa kweli viongozi wengi waliotupita wanatukatisha tamaa sisi wananchi. Kwa hiyo niseme kwamba rushwa imetapakaa kwenye chaguzi zako kuanzia madiwani mpaka wabunge. Ni rushwa tupu. Sasa ili tupate viongozi wale ambao unawahitaji, wachapakazi ambao unataka ufanye nao kazi kwa misingi ambayo unahitaji, tuanzie kwenye sifuri, ndiko tutakapopata watu. Lakini ukianzia juu wote ni wala rushwa na watoa rushwa, yani kuanzia moja pengine mpaka sita, kama kuna wanane basi saba wote wala rushwa. Na rushwa yenyewe imeonekana. TAKUKURU wanapita, lakini wanachokifanya hakipo. Juzi kati tu tunasikia hapo katikati hapo wamewakuta watu wako kwenye kikao chao katika kampeni za udiwani, watu wa rushwa wamewakuta, kilichofanya wamezungumza na wameondoka. Kwa hiyo hao wanaotoa rushwa na hao watu wa TAKUKURU muda mwingine lao linakuwa moja. Tukitaka tupate viongozi ambao wanastahili ni wale ambao hawakupata kura, ndio viongozi ambao wanatakiwa. Lakini waliopata kura 700 sio 800 hivi, mtu wa pili kama wa kwanza alipata kura 700, wa pili anapata kura 70, uwiano upo? Au muoni huyu kanunua watu? Kwa hiyo viongozi wengi mheshimiwa wamenunua watu. Kwa hiyo tukuombe, tunalia kwa hawa mlioturudishia, sio tuangalie sifuri huku, twende juu, tusiangalie juu kuja chini, hatutopata mtu. Tunakuomba sana mheshimiwa, kilio chetu ndo hicho.